Naam, moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikitamani katika Golden Age TV ni kuwafikia vijana ambao wana hamasa na wametutangulia kwenye baadhi ya vitu kwenye maisha yao. Na hawa ni pamoja na watu ambao wana potential maybe kwenye assets na wametupita kwenye kumiliki baadhi ya vitu ambavyo vijana wengine hawana. Na katika harakati hizo jijini Dodoma nimepata bahati ya kukutana na kijana ambaye mnamuona mkono wangu wa kulia, ambaye ni kijana ambaye tutamsikiliza kwa muda mfupi sana kwenye hii exclusive ya Golden Age TV. Nikukumbushe tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Golden Age TV pindi utakapofikiwa na ujumbe huu. Karibu sana brother.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Binafsi nimefurahi sana kuona hapa kwa sababu imekuwa ni shauku yangu kuzungumza na wewe. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Na sisi tulikuwa tunatamani hivyo kwa sababu tangu mimi nimekufahamu nimehamasika na vile ambavyo niliviona kwa macho yangu hasa kwenye maisha yako. Tangu nilivyokuona na kukufahamu kuna vitu ambavyo niliviona na nikaona kwamba vinaweza vikawa ni hamasa kwa vijana wengine. So binafsi kwa moyo mkunjufu kabisa nakukaribisha sana brother.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Na kwenye hii exclusive hatuna kitu kingine cha ziada, bali tunatamani kwenda mbali zaidi, vijana waweze kuelewa tuko na mtu gani na kwa nini tunafanya kitu hiki. Na kabla hatujaelekea huko, niwajulishe tu watu ambao wanatutazama. Huyu kijana atajitambulisha, lakini sababu kubwa ya mimi kuamua kukaa naye hapa ni kwamba ni kijana ambaye kwa umri ni mdogo sana, sitautaja lakini ni mdogo sana, lakini mpaka sasa ameonyesha hamasa kwa vijana wenzake, kwa sababu mpaka sasa ninapozungumza huyu kijana anamiliki nyumba mbili, anamiliki viwanja viwili, kiwanja kimoja kiko Kigoma, kiwanja kingine kiko Dodoma maeneo ya Zanka. Kijana pia huyu huyu anamiliki hizi nyumba mbili ambazo nyumba zote zipo kwenye kiwanja kimoja hapa hapa jijini Dodoma, eneo linaitwa Zanka. Kwa hiyo binafsi sichukulii kawaida na sioni kama ni kitu cha kawaida kuwa na vitu kama hivi. Ndio maana nimeamua kufanya naye hii exclusive ili tuweze kupata mawili matatu ya kutujenga na tujue tunafanyaje. Karibu sana bro.
Asante sana.
Na moja kwa moja tungependa tujue sasa hapa umefanyaje, ulifanya fanyaje, umefikaje hapa brother?
Ya, kwa majina naitwa Bikorimana Alexander. Ya, njia ya kufika hapo ni juhudi tu. Ya, juhudi.
Juhudi. Juhudi kivipi? Maana vijana wengi wanaonyesha juhudi, lakini bro kutoboa hapa inakuwa ni ngumu kidogo.
Ya, siku zote ukiwa kama kijana lazima uwe na kipaumbele kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi mpaka kufikia level hiyo ni mojawapo ya vipaumbele ambavyo nimejiwekea mwenyewe kwenye maisha yangu. Ya.
Kwa juhudi imekuwa ni tabia yako.
Ya.
Sasa ni kweli kwamba juhudi ni kigezo pekee cha mtu kufanikiwa?
Ya, ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba vijana, nimeona vijana wengi wakionyesha juhudi na sijaona kwamba kila kijana anayeonyesha juhudi akifanikiwa. Ni vitu gani labda ambavyo wewe vilikuwa vikikusaidia kuhakikisha kwamba unafika hatua ya kujenga katika umri mdogo?
Ya, mojawapo ni pamoja na malengo ambayo nimekuwa nimejiwekea toka nikiwa bado mdogo. Ya.
Toka ukiwa bado mdogo.
Ya.
Ulikuwa ukiaseti vipi ukiwa mdogo? Yaani ulipataje wazo la kujenga nyumba ukiwa mdogo?
Kitu cha kwanza nilikuwa napenda kuangalia watu walionitangulia kiumri na walionitangulia kimaendeleo.
Kimaendeleo.
Ya, kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye ninatamani sana kuwa na maendeleo kwa umri ambao bado, yani utakuwa ni unawashangaza watu wengine.
Umri ambao unawashangaza watu wengine.
Ya.
Na pengine ni ulifanikiwa kusoma
Hapana, nilifanikiwa kusoma lakini kwa ngazi ya chini sana.
ngazi ya chini. Ulisoma ngazi gani?
Elimu yangu mimi darasa la 7 tu.
Darasa la saba.
Ya.
Darasa la saba ulikuwa shule gani bro?
Nilikuwa shule ya msingi Matendo.
Shule ya msingi Matendo, ipo Kigoma.
Ipo Kigoma.
Okay. Brother, by the way, mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninakukubali sana kwa sababu ya vitu ambavyo binafsi nimevitazama kwa muda mfupi sana, na tangu nimekufahamu vitu ambavyo vimekuwa vikinihamasisha kupambana na kufikia ile hatima na kile ambacho mimi natamani kuwa nacho. Na kwenye hii exclusive sisi vitu vikubwa ambavyo tunatamani kufahamu kutoka kwako ni kwamba Vyanzo vya kipato vikuu kwako wewe mpaka kufika sehemu ulipo vilikuwa ni nini hasa?
Ya, nikirudi mwanzo kama nilivyosema kwamba ni juhudi zangu, namaanisha kwamba chanzo cha kwanza kilikuwa ni mimi mwenyewe kuwa na utayari kati ya kile kitu ninachotaka kukifanya.
Wewe mwenyewe.
Ya, kwa hiyo sikuwa na mtaji ambao unaweza ulionipush kufikia mpaka hatua hii.
Hukuwa na mshahara.
Sikuwa na mshahara, bali ni juhudi kama nilivyosema kwamba nilikuwa ni mtu ambaye najichanganya.
Kwenye hiyo juhudi nataka utuambie moja kwa moja kwamba kazi gani labda umeshawahi kujishughulisha ambazo ulikuwa unaonyesha juhudi kwenye hizo kazi mpaka zikakuingizia kipato.
Kazi mojawapo ni pamoja na saidia fundi, yani nikiwa namaanisha kibarua.
Kibarua.
Ya, kibarua.
Kibarua hiyo mnakuwa mnafanyaje?
Hiyo tunakuwa tunachanganya zege nini, tunapelekea watu wanaojenga. Hiyo ndio kazi ambayo niliifanya, lakini ikanitoa katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mfano ukifanya hiyo kazi kwa siku moja unakuwa unapata kama kiasi gani cha pesa?
Yeah. Huwa inategemeana kulingana na kazi yenyewe na muda pia, alafu kipato chake huwa hakizidi sana shilingi 15,000, 10,000.
15,000, 10,000 kwa siku.
Yeah.
Kwa hiyo kazi umekuwa ukiifanya kwa muda wa miaka mingapi?
Nimekuwa nikiifanya takriban miaka 3 hivi.
Miaka 3. Na uliwezaje kukusanya kiasi kingi cha pesa mpaka kuanza kusimamisha mjengo au kuanza kuwaza kununua tofali, kununua mabati, kununua simenti? Ulianzaanzaje kuwa na strategy ya kupata pesa kwa pamoja?
Nilikuwa najiwekea akiba.
Akiba.
Ya, pia nilikuwa najitahidi sana kujinyima kwa ajili ya kufanikisha lengo langu ambalo nilikuwa nishaliandaa kwenye akili yangu pia.
Aha, kwa kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa ungetamani kuwa navyo, lakini kwa muda huo kwa sababu ulikuwa na lengo kwamba uje kujenga katika umri fulani, ulikuwa unajinyima.
Ya, mojawapo pia changamoto ambayo ilikuwa inanikuta au nilikuwa naipitia. Ya, kitu cha kwanza nilikuwa najitathmini kwanza na umri gani.
Unajitathmini.
Ya, najitathmini na umri gani, alafu pia ninaangalia na watu unaowatazama mbele wana kitu gani ambacho wanaweza kuonyesha jamii kwamba kweli wamepambana na wamefikia kwenye level kama niliofikia sasa hivi. Kwa hiyo kwenye maisha yangu mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikitamani sana kuigwa na vijana wenzangu.
Kuigwa.
Kwa hiyo nilipambana nikafanikisha kufanya yote na ambayo nimeona, nilikuwa na nyumba mbili na viwanja viwili. Kwa hiyo nilipambana hivyo kwa ajili ya kwamba vijana waige, yani wanifuate mimi, yani wajifunze, yani wapate kama vile wewe ulivyo kijana mwenzangu. Umeona kwamba kwa nini huyu kijana ameweza kufanya kitu ambacho kwa umri wake ni tofauti kabisa na umekuja kunihoji na kuniuliza hicho kitu. Manake kuna kitu umekiona kwangu mpaka umefikia hatua ya kuja kuniuliza. Kwa hiyo ni mmoja wa ndoto yangu kwamba na mimi siku moja nije nihojiwe na mtu kama wewe.
Yeah. Mtu kama mimi.
Yeah.
Wenyewe wanasema unaupiga mwingi sana kwenye ile eneo. Sasa brother, nataka tuje hapa. Kuna watu wengi sana wanaonyesha juhudi na wanakuwa wanapambana sana kwenye kazi wanazozifanya. Nataka uniambie pamoja na juhudi ambazo vijana wanazionyesha, ni vitu gani hasa vinawakwamisha wengi kuhakikisha kwamba hawatimizi ndoto zao kubwa, hasa ndoto za kujenga, kuwa na usafiri na maisha mazuri?
Ya, mojawapo kati ya vitu hivyo ni mojawapo ni makundi.
Makundi.
Yeah.
Makundi yanaathiri vipi mwenendo wao?
Unajua unapokuwa kwenye makundi ambayo yako nje na ndoto yako, lazima upotee. Kwa mfano kama mimi sikujiwekea makundi ya vijana wenzangu ambao hawana future kama nilionao mimi kichwani. Kwa hiyo nilikaa na watu wazima ambao wanaweza wakanipatia kitu nikafanya kitu.
Wafanya kitu.
Yeah.
Huwa unajisikiaje labda unapokuwa unamuona labda mtu amesoma, amefika vyuo vikuu, amefanyaje, lakini bado kuna baadhi ya viwango vya maisha umemzidi?
Huwa sihuzuniki sana kwa sababu wote tunatafuta kitu kimoja.
Wote tunatafuta kitu kimoja.
Yani mtu anayesoma na mimi ninayehaswa mtaani tunatafuta kitu kimoja. Anayesoma anatamani awe na nyumba, anatamani awe na vitu kama nilivyo navyo mimi. Na mimi pia ambaye ninatafuta katika njia zangu ambazo sio za kusoma, natamani pia niwe kama aliyesoma.
Kama aliyesoma.
Yeah.
Na shauku yako hasa currently mpaka sasa ni nini hasa? Ulikuwa kuna muda ulitamani kwenda shule au hilo wazo la shule baada ya kuishia darasa la 7 lilipotea kabisa?
Kitu cha kwanza ni kulingana na familia pia unayotoka, kwa sababu kuna watu wengine tumezaliwa katika familia ambazo ukiangalia kabisa hakuna mtu ambaye anaweza katimiza ndoto zako kwa wakati.
Ndoto zako kwa wakati.
Yeah.
Sasa binafsi mimi nilivyokufahamu, Nilitegemea kukuona katika muonekano fulani kulingana na vitu ambavyo unavimiliki bro. Ni vitu ambavyo binafsi hata mtu akisimuliwa anahamasika na anategemea kuna picha fulani anaitengeneza kichwani kwamba huyu mtu atakavyomuona yuko katika sura fulani. Kwa nini huwa huzingatii sana masuala ya mavazi na vitu vingine?
Unajua ukiwa bado ni mtafutaji ambaye unajua ulikotoka. Unajua sasa hivi tunaishi dunia tulionao sasa hivi tunaishi kulingana na teknolojia inavyobadilika siku hadi siku.
Teknolojia inapobadilika.
Inavyobadilika siku hadi siku. Kwa hiyo ni kila, kama nilivyokuambia, kila mtu na kiu yake ndani yake. Kwa hiyo kiu yangu mimi bado haijafikia kwenye level ya kuvaa mavazi, kuwa na muonekano ambao yani hauniingizii faida yoyote kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hivyo tu yani.
Na kwenye hatua ya kufikia hapo ulipofikia, kuna watu labda uliwahi kuwashirikisha wakati unaanza kufanikisha ujenzi?
Hapana, unajua siku zote ukitaka kufanya jambo lako usipende kushirikisha shirikisha kila mtu. Na hata kama ukimshirikisha basi mshirikishe kama wazo tu, lakini asijue mambo yako unayofanya.
Asijue mambo yako unayoyafanya.
Asijue mambo yako unayofanya.
Kwa nini asijue mambo yako? Kwamba anakuwa ana mawazo mabaya au unahisi labda anaweza kaharibu mpango wako?
Unajua kwenye kumfata mtu na kuomba ushauri huwa kuna matarajio ya aina mbili. Tarajio la kwanza ni kati ya upokeaji wa ule ushauri au pia kutokupokea ule ushauri.
Ule ushauri.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mafanikio, issue ya kushauriwa na kupokea ushauri hasa kwenye kutimiza malengo, wewe hiyo huwa unaichukuliaje?
Hiyo huwa naichukulia ni kawaida tu kulingana na mtu mwenyewe uonavyo mwenyewe.
Mtu mwenyewe unavyoona.
Mtu mwenyewe unavyoona kwamba nikikushirikisha wewe jambo langu utalipokeaje, lakini pia ni kulingana na ukaribu wa watu wanaokuzunguka, au pia ni kama nilivyosema kwamba ni kulingana na wewe mwenyewe unampelekea ushauri mtu gani, yani akushauri nini. Yani unajua huwezi kuja kunishauri mimi ambaye nina nyumba labda na kila kitu kama si, yani kama huna. Unajua ili kwa mfano wewe umekuja hapa kunihoji unataka niwashauri vijana wenzangu. Manake kama ningekuwa sina kitu chochote kile cha kukufanya wewe uje usingekuja. Kwa hiyo na mimi ninaenda kuomba ushauri kwa watu ambao naona kabisa wana level fulani au wana ndoto fulani kama ya kwangu.
Ya, kweli kweli. Kama ya kwako.
Ya ndio.
Hapo nimekupata bro.
Ya.
Hapo nimekupata. Lakini kuna kitu kimoja hapo umeni inspire sana na natamani nifahamu. Wewe kama wewe, vitu gani ambavyo umekuwa ukifikiria, unahisi kama unavyo ndani au una shauku ya kuvifanya hata baadaye lakini hujapata chance au nafasi ya kuvifanya?
Vitu ni vingi na kama unavyojua mambo ni mengi. Ya, na kila jambo linaenda kwa wakati wake. Japo kuna wakati mwingine huwezi kuforce kitu kifanyike kwa muda unaotaka wewe.
Kwa muda unaotaka wewe.
Yeah.
Kwa hiyo labda kwenye talent, labda kipaji, wewe unahisi una kipaji gani?
Ya, na kipaji ambacho of course nikiangalia yani kina gharama kiasi ambacho hakiwezi, yani hata hivi ninavyovimiliki bado haviwezi kufikia kile kipaji nilicho nacho.
Haviwezi, kipaji gani hicho brother?
Ya, mimi na kipaji cha kuigiza yani ambacho kinahitaji niwe na support kubwa ambayo naweza nikafanya kitu ulimwengu mzima ukanishangaa kulingana pia ni ndoto yangu pia.
Ndoto yako.
Yeah.
Tunatamani kujua hicho kitu ni kitu gani. Huwezi jua wanaotutazama, mtu anaweza akatamani kukusupport na kukuweka karibu ili uweze kufanikisha.
Kitu cha kwanza nataka kufanya, nataka kuambia vijana wenzangu bila kujali rika ya kwamba hatua zipi ambazo mtu unatakiwa uzianzie mpaka kufikia hatua fulani ambayo ni ya kimaendeleo zaidi au ya kimafanikio juu zaidi. Ya, kwa ni story ambayo inatakiwa itengenezwe kwa muda mrefu kidogo na pia ni kwa gharama sana.
Kwa gharama sana. Kwa hiyo unataka kuniambia unatamani kufanya masuala ya movie kama actor, unatengeneza story na kuzipeleka kwa vijana.
Ya. Ya, ndio.
Aha. Hapo nimekuelewa bro. Na kitu ambacho ni exclusive na watu ambao wanatamani wanatutazama muda huu wanatamani kukifahamu ni kwamba je, ndugu zako na marafiki zako wanaokuzunguka walikuchukuliaje au ulionaje mwitikio wao baada ya wao kugundua kwamba unamiliki hivi vitu?
Kama unavyojua Sio kila mwanadamu anapenda jambo la heri ambalo unaweza kulifanya. Na ndio maana nilirudia toka mwanzo pale nikasema sio lazima kila kitu ushirikishe. Ya upokeaji wa kitu chochote kile kwa mtu yoyote yule bila kujali ni ndugu yako, ni rafiki yako au ni nani yako au ni mshauri wako.
Sio lazima.
Unajua unapotoa habari njema kwa mtu, mapokezi ya vile anavyoipokea yeye inakuwa ni tofauti na vile ulivyotarajia wewe. Kwa hiyo unaweza ukamwambia bwana, mimi nimefanya hiki, nimefanya hiki na hiki, namshukuru Mungu na nini. Lakini ukakuta yeye anatafasiri tofauti na vile ulivyotarajia wewe atafasiri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi maisha yangu nimekuwa ni mtu ambaye siwezi kusema nina rafiki.
Yeah.
Ya, siwezi kusema rafiki kwa sababu pia ili uwe na ili utoke katika maisha fulani au tafasiri fulani au utoke katika maisha magumu, na lazima uwe na aina ya marafiki. Yani nikisema hivi, nikisema sina rafiki namaanisha kitu kimoja.
Aina ya marafiki.
Lazima uwe na aina ya marafiki. Marafiki ambao unajua unapokuwa na rafiki lazima uwe na ndoto kama ulizonazo wewe.
Ndoto ulizonazo wewe.
Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba marafiki ambao walifahamu kwamba unamiliki hivi vitu, kuna namna walionyesha labda hawakupenda, au unamaanisha nini?
Hapana, walinikubali tu, wakasema kwamba hapo umejitahidi sana, umeishi kwa malengo, tumeona. Kwa hiyo na sisi tunataka tufanye mabadiliko tofauti. Yaani tunataka tufanye mabadiliko kama ya kwako yani. Unajua siku zote kama nilivyokuambia, ukiwa kama kijana, tamani kuigwa ila usitamani kuiga.
Tamani kuigwa ila sio kuiga.
Tamani kuigwa, usitamani kuiga.
Bana, hiyo ni kubwa kuliko.
Yeah.
Waingereza wanasema that is very great. Na kwenye mtazamo au kwenye hatua ambayo umeifikia brother, ni vitu gani ambavyo mpaka sasa huaga unavichukia sana ukiona vijana wanavifanya?
Ya kitu cha kwanza ambacho vijana wengi kinawarudisha nyuma kimaendeleo ni pamoja na kukimbilia starehe kwa muda ambao ni bado, yani wakati bado hujafika.
Muda ambao ni bado
Yani kukimbilia starehe kwa muda ambao bado, yani muda wa hizo starehe bado.
Brother, muda wa starehe ni upi huo?
Ya muda wa starehe ni maandalizi.
Maandalizi.
Yeah.
Unazungumzia maandalizi ya nyumba au ya nini?
No, simaanishi kwamba maandalizi ni ya nyumba au ya nini. Unajua tunaishi katikati ya jamii na jamii inayotuzunguka inataka kuona kitu. Sasa ukiacha mbali jamii, lakini pia wewe mwenyewe lazima ujitengenezee mazingira ya kustarehe. Na isiwe starehe ya muda mfupi, iwe starehe ya muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa ndio maana starehe inahitaji maandalizi, kitu ambacho vijana wa sasa, yani vijana wetu, yani vijana ambao na mimi nikiwemo kwa sasa hivi, ya hatuna hiyo, hatuna akili hiyo. Yani naweza nikasema kwamba kwa ushauri, ukiwa kama kijana, tafuta hela kama muda umeisha.
Kama vile muda umeisha.
Yani umeisha kutafuta hela nyingine tena.
Kwa yani unataka kusema kwamba vijana watafute pesa kama wanakufa leo.
No, simaanishi hivyo. Ila namaanisha kwamba yani utafute hela kama muda umeisha, nikiwa namaanisha nini? Kwamba jiwekee mwenyewe mipango na malengo, halafu pia jitathmini una umri gani.
Mipango, malengo.
Halafu tathmini umri wa wazazi wako, wana umri gani na wana kitu gani ambacho kinaweza kikawa tija kwako.
Kawa tija kwako.
Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho mi huwa nimeishi mara nyingi na kiishi sana. Nimekuwa nikiangalia kwanza watu ambao wanalika kama ya baba yangu au weza baba yangu mwenyewe, kwamba ni kitu gani ambacho kimemnyima raha sana mpaka kufikia wakati ambao mimi namuona wakati wake ndio ulikuwa wakati wa kustarehe afu astarehe.
Yeah. Bro, umenikumbusha kitu. Hawa wazee wetu bana. Wewe acha tu. Yaani unakuta wakati tunakaa nyumbani kwa wazazi wetu, kuna vitu tunakuwa hatuelewi bro. Ya unashangaa tu leo umekula, unaenda shule, unafanyaje? Lakini kumbe kuna muda walipambana kutengeneza hiyo hali ambayo watoto mnaipitia bro.
Yeah.
Na hiyo hali ukiifikiria kwa wazazi inakuwa inahamasisha pia. Yaani ni watu ambao walipambana kuhakikisha kwamba sisi tunaishi vizuri kama tunavyoishi sasa hivi. Brother, inamaanisha sasa hivi wewe kitu kinachoitwa pesa una mtazamo gani juu ya hilo?
Yani mtazamo wa pesa,
Mtazamo wa pesa, yani najua ushakamata Waswahili wanasema mikwanja.
Pesa nyingi sana zimepita mikononi.
Yeah.
Na naamini hakuna kitu tunaweza tukakudanganya kuhusu pesa. Oh, una mtazamo gani? Kuna baadhi ya watu, kuna watu wanasema kuwa na pesa ni dhambi. Wengine wanasema ni ushirikina kumiliki pesa nyingi. Wewe hapo unazungumziaje issue ya pesa? Tumalizie hapo.
Issue ya pesa, kwanza kitu kimoja lazima utambue kwamba upatikanaji wa pesa bila kujali njia zozote unazopitia, lakini lazima utoe jasho.
Lazima utoe jasho.
Yaani hakuna pesa inayokuja kirahisi bro, hata siku moja. Kwa hiyo ukiona mimi namiliki kitu, usifikiri kitu kinamilikiwa tu hivi hivi, yani kinajileta tu.
Usifikiri kitu kinamiliki.
Yaani ninaweza nikawa nimenenepa mwili, nimekonda nafsi.
Kwa hiyo bro, mtu kwa mfano ikitokea mtu akakutext, brother niazime hata 300,000, 400,000, uwaga unafikiria nini na unaangaliaje namna ya kumsaidia?
Kwa hiyo ni kulingana na kitu ulichonishirikisha na kitu unachokifanya na kitu unachotaka kukifanya. Halafu pia na kuona uko katika kiu gani ya kufanya hicho kitu.
Kiu gani ya kufanya hicho? Sio na kuomba 300,000 alafu naenda kuspend.
Labda nikutolee mfano. Huwezi kuniomba 300,000 ya kufanya biashara hali ya kuwa una simu ya 400,000, ya 300,000. Hiyo siwezi kutoa. Siwezi kutoa. Yaani unaniomba pesa ya mtaji, maji unaniomba 500,000, alafu una simu ya 800,000.
Simu ya 800,000. Yaani unatembea na kiwanja mkononi.
Yaani ina maana unatembea na kiwanja mkononi kabisa. Au sio kiwanja, unatembea na mtaji. Ina maana sasa, yani bora ungeniambia bro, mimi na simu ya 300,000 nataka kuiuza 250,000, niongezee 250,000 ya 500,000.
Lakini
Hapo ingekuwa rahisi kukuelewa.
ingekuwa rahisi.
Lakini sio naomba 300,000 bro nifanye biashara alafu kuna simu ya 500,000, kitu ambacho siwezi mimi kukifanya hicho kitu.
Simu ya 500,000. Unakuwa huwezi kukifanya.
Siwezi.
My brother, imekuwa ni wakati mzuri sana kwetu sisi. Tumefurahi sana kukufikia kwa sababu imekuwa ni shauku yetu kuelewa nini mchakato ulipitia nyuma ya pazia, kwa sababu ni rahisi sana kuona mafanikio ya mtu lakini usijue alipitia vikwazo gani. Na tunapoelekea mwishoni kabisa, natamani uache comments au ushauri hata sentensi 3 au 2 kwa kijana ambaye anakutazama pale.
Kitu cha muhimu cha kwanza ambacho naweza nikamwambia kijana mwenzangu ni kwamba ishi kwa malengo. Kitu cha pili, pia angalia kipaumbele chako kwenye maisha yako ni nini.
Unataka nini kwenye maisha?
Unataka nini kwenye maisha? Kwa sababu tambua kitu kimoja ukiwa kama kijana mwenzangu, heshima ina gharama yake.
Heshima ina gharama yake.
Heshima inatengenezwa.
Heshima inatengenezwa.
Yeah.
Bana, karibu sana. Mimi nimefurahi sana na najua wakati mwingine tutakutana tena. This is Golden Age TV. Sisi tumefurahi sana na imekuwa ni wakati mzuri sana. Karibu sana na sisi tunakukubali sana brother.
Asante sana.